BBI imewasikiza watu katika kaunti 47 yote na zaidi ya watu 7,000 wameweza kutoa maoni yao kwetu, na hawa watu wamejumuika ni kila makabila, mabibi na mabwana, watu wenye tabaka mbalimbali, watu ya dini na hata wale wanaitwa civil society wote, wafanyi biashara, wavuvi, wachungaji, wavuvi, wachungaji, wakulima, wafanyi biashara na watu tabaka mbalimbali waliweza kutoa maoni yao pamoja na vijana wetu, mabibi kwa mabwana na wale ambao hawajiwezi. Zaidi ya watu 123 waliweza kuwakilisha institutions mbalimbali na watu karibu 261 ya organizations wametutumia kwa email. Watu 715 walipeana maoni yao kwa uandishi, na ninataka kuhakikishia ya kwamba hii ripoti si ya mwanasiasa, si ya mtu yeyote, ni ripoti ya wale wanaitwa Wanjiku, ule anaitwa Otieno, ule anaitwa Chebii, yule anaitwa Fatuma. Kwa hivyo puuzilieni mbali watu wenye kusema hivi na vile juu ya ripoti hii ya BBI, kwa sababu ni ripoti ya kwanza katika nchi hii ambao wale watu wanyonge, wadhaifu na walio uwezo wameweza kutoa maoni yao. Mheshimiwa Rais, hii task ulipounda ulitupa jambo 9, na hii ripoti inazungumzia maoni ya wananchi watukufu wa Kenya juu ya hii mambo 9. Kuna kitu moja, Mheshimiwa Rais, lazima nitaje. Kila pahali tulipoenda, wananchi walifurahia kutoa maoni yao, lakini waliuliza sisi swali moja. Hii recommendation ambayo mtafanya itakwenda kuwekwa katika sakafu na ipate vumbi kama zile ripoti zingine. Na mimi nilikuwa namwambia wao kwa kujibu ya kwamba kama nilivyomjua rais wetu Uhuru Kenyatta, hii ripoti haiwezi kuwekwa katika kabati na ipate vumbi, na dalili yake ni hii umma ya leo wamekuja. Sidhani kama ripoti ingine watu kama hii wameitwa, wamehudhuria na wameona.